Ni mwalimu mkuu wa Reha FC. Tumepata kipimo kizuri sana. Tumecheza na timu ambaye ni timu kubwa. Vijana wangu nimewaelekeza na wamefuata yale maelekezo ambayo nilikuwa nimewapa. Ni game nzuri, nafikiri watu wenyewe mmeona, tumeenjoy. Maana ukicheza na timu kubwa unaenjoy kwa sababu hazina ile mnyuko mnyuko na nini, watu wanacheza mpira na kweli mpira umechezwa. Wao wamecheza mpira na sisi tumecheza mpira. Mimi niwapongeze tu vijana wangu kwamba waliyafuata yale maelekezo ambaye tulifanya mistake kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni mwanzoni, lakini ilikuwa game favor ya mchezo, lakini wakatulia mpaka tukaweza kusawazisha. Katika mpira wanasema sisi ndio washindi kwa sababu tumechomoa goli.
Mmecheza na timu kubwa ambayo ina key player wengi ambao wanacheza ligi kuu. Kwanza umeonaje performance yao kwa timu yenu pinzani?
Mimi nasema mimi kama mwalimu niliwapa strategy wachezaji wangu, wamefuatilia. Wamecheza. Yanga sio mara ya kwanza kucheza nao, tuliwahi kucheza nao kwenye FA, walitufunga jioni tu. Sio ni kawaida yetu kucheza na timu kubwa na kufanya vizuri.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanashabikia Reha FC.
Mashabiki tu niwaambie tu kwamba support inahitajika, ni support. Timu inahitajika support, tusaidiane tuweze kufika mbele, lakini kama hakuna support hatuwezi tukafika kokote.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, tumeshuhudia ni mechi ya kirafiki Yanga dhidi ya Reha FC katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na matokeo yametokea hivi, sare ya bao 1-1. Tumeona Yanga timu kubwa imecheza na Reha FC, lakini matokeo yametoka hivi. Tumsubiri kocha wa Yanga na tuweze kuongea naye nini tatizo na wapi atarekebisha ili waweze kufanya vizuri katika michezo ijayo ya kirafiki na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera nikiwa na Asha Kabuga.
Well, I think the purpose of today's game was to give the boys a run after we played the last game. If you've seen from the game that played against African Lyon, today we changed the team a bit. We wanted to give the other guys a run, so I think it was good training, though we wanted to get a good result, but we got a draw, which is good. Yeah.
Okay, I see you just meet some players who was not playing. But how do you see the performance of that players maybe not playing?
Well, it's always difficult if someone hasn't been playing. There's the game fitness and also there's the physical fitness. Yeah, the conditioning is good, but they have been lacking game fitness. So we thought of giving them a run also so that they can come to par with the friends who have been playing. So it was a mixture. As you are aware, we have about 7 players who are away with the national team, 3 with the under 23, and 4 with the main team.
Yeah, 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 sure.
So we had to fuse in even the other players so that they can have a run, which is good for the team, so that we can have a wider selection of players when it comes to the league games. As you are aware, the league, there are so many games to come. Along the way, there are injuries, sickness, suspensions. So we need everyone. So we have to make do with what we have and to give everyone a run.
Okay, because I was sitting there with the fans of Yanga. Some of the fans of Yanga say that the performance of Maka is looking good. Maybe is anything else? Maybe get the injury or anything else?
No, I believe it's about the game which we play today. So if that's what they say, as a coach, I don't look at it like that. Yes, he's had a knock, and we had to play him today because he didn't play the game against African Lyon. So we had to give him a run. But we have the background of the injury. So yeah, them, they don't know. They can talk like that and all. But when you are evaluating the performance of the team and players, I think he did well for the team. Yes, you don't expect him to be scoring each and every game. We obviously want him to be scoring, but that's football. Sometimes he won't score the goals, and sometimes he will have a good game sometimes. But for this game, I think he did well, especially with the knock that he has.
Yeah.
So he did well for the team. The match is finished.
Okay.
You want me to say about this match?
No, anything maybe for fans of Yanga, that's
Yeah. No, it's always good. We appreciate their support.
yeah,
Yeah, we appreciate their support every time when the team is playing. They come to give the team support. So it's good, they are the 12th man for the team, so we need them.
yeah.
So whenever they rally behind the team, it's good for the players. They lift the morale of the team. So they should continue with the same spirit.
Thank you, sir.
Okay, thank you.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.